Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kumshikilia mtuhumiwa huyo na sasa uchunguzi wa afya ya akili unaendelea.
Bwana huyu tunamshikilia kwa kosa la kumuingilia kuku kwa lengo la kujiridhisha kimwili. Bwana huyu ni mwanamume. Tukio hilo huyo mtuhumiwa alilitenda sebuleni katika nyumba ya dada yake. Ina maana huyo kuku alikuwa anafugwa, ni kuku wa dada yake. Kwa hiyo akafanya tukio hilo kwenye nyumba ya dada yake, na dada yake alikuwa yuko hapo nyumbani. Chanzo cha tukio hilo bado tunachunguza, na mtuhumiwa wetu tumemshikilia kama nilivyosema. Uchunguzi wenyewe unaofanyika ni pamoja na kupima afya yake ya akili.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo la polisi linawashikilia watu wengine 6 kwa matukio tofauti, likiwemo la mmoja kumuua mke wake kwa kumchoma na kisu kifuani, huku pia wengine wakishikiliwa kwa makosa ya kukutwa na magunia ya dawa za kulevya.
Mwanamume huyo katili alimuua mke wake kwa kumchoma visu mwilini mara kadhaa, jambo ambalo lilipelekea mwanamama huyo kuvuja damu nyingi na hatimaye kupoteza maisha siku hiyo asubuhi. Baada ya tukio hilo la kikatili, wananchi walitoa taarifa kwa jeshi la polisi, wakaungana na jeshi la polisi katika kumsaka huyo mtuhumiwa aliyefanya tukio la kikatili. Baada ya msako kuwa mkubwa, kila kona anasakwa, kila eneo analoenda anakuta watu wamejipanga kumkamata, aliamua kwenda kujisalimisha katika kituo cha polisi. Tunawashikilia na tunaendelea kuwahoji watu 7 kwa tuhuma mbalimbali za matukio yaliyotokea katika wilaya za Misungwi, Sengerema, Ukerewe. Na watu hao wamekamatwa katika kipindi cha tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka huu hadi tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu. Watu hao kama nilivyosema wanahojiwa katika vituo vyetu vya polisi kwa tuhuma mbalimbali za kihalifu.